Karibu katika chaneli hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Kuna baadhi ya kina mama walikuwa wakiniuliza maswali kwamba unatakiwa ufanyiwe operation au ujifungue kwa njia ya upasuaji mara ngapi? Tunajua kwamba kuna baadhi ya kina mama wao huwa wanakuwa na changamoto kwamba unakuta ana nyonga ndogo au ana changamoto ambazo ni za kujirudia. Kwa hiyo njia kujifungua kwa njia ya kawaida haiwezekani, kwa hiyo anatakiwa kujifungua kwa njia ya operation. Sasa anatakiwa kujifungua mara ngapi au kufanyia operation mara ngapi ndipo anatakiwa kuacha kujifungua kwa operation au kuacha kubeba mimba? Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku, lakini pia unaweza kunifuatia pale Instagram ukaandika dr.Mwanyika. Inasema kwamba mama yeyote ambaye anajifungua kwa njia ya operation anawezekana kuna sababu ambazo zinapelekea yeye hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Sasa mama huyu kwa kawaida anatakiwa kufanya operation ngapi? Watu wamekuwa wakiniuliza kwamba anatakiwa kufanya operation ngapi. Tunasema kwamba angalau afanye tatu. Akifanya tatu inaweza kawa ni mwisho, japo maandiko mengi hayathibitishi kwamba mara tatu au kufanyia operation mara tatu au kujifungua kwa njia ya upasuaji mara tatu ndio namba ambayo inatakiwa. Kuna watu tumeona kwamba wanaweza kujifungua hata mara tano, kuna watu wanaweza kujifungua mara nne, lakini sasa kifupi ni kwamba tunasema kwamba ni vizuri kuweza kufanyiwa operation tatu kwa sababu jinsi unavyozidi kuongeza namba za operation au kujifungua kwa njia ya operation au kuzidisha tatu nne, ndipo kuna changamoto ambazo huwa zinakuwa zinaongezeka. Kwanza kabisa ni hatari kwa maisha yako, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikaleta changamoto na mwisho wa siku ikaleta shida aidha kwako wewe mama au kwa mtoto. Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuja kutokea, changamoto tunaita placenta previa, maana kondo la nyuma linaweza kwenda kushika sehemu ya chini, na kondo la nyuma linapoenda kushika sehemu ya chini linaweza likaleta shida wakati wa kujifungua, ukatokwa damu, unaweza ukatolewa kizazi au ukapoteza maisha. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kujifungua kwa namba hizo tatu, tunasema kwamba ni standard. Maana unapofanyiwa operation mara nyingi unaweza kupata tissue zikashikana mle ndani, tunaita adhesion, zikakupelekea shida ambayo ukapata funga choo au tunaita intestinal obstruction kutokana na adhesion au zile tissue zinakuwa zimejishikiza, mwisho wa siku zinaweza zikakamata mpaka utumbo na ukapata shida ya kuwa na funga choo, na mwisho wa siku ukakuta mama anapata shida au anafanyiwa operation kubwa ya kukata utumbo au operation yoyote ambayo inahusiana na tumbo kwa sababu ya kufanyiwa operation mara nyingi. Kwa hiyo kama wewe mama ni mjamzito, ni vizuri kuweza kufanya operation mara tatu, lakini kama imetokea bahati mbaya ukapata tena mimba mara ya nne, basi mara ya nne unaweza kufanya, lakini si vizuri sana kuweza kufanya operation nyingi kwa sababu zinaweza kuleta shida kwa afya yako wewe mama, lakini pia na mtoto wako. Kwa hiyo mnaweza kupoteza maisha. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Karibu sana.